Mashindano haya ni makubwa sana. Mimi nikiri, sikutarajia. Hivi tunavyowaambia sasa hivi haijawahi kutokea miaka ya nyuma. Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa kweli tuna binafsi kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu Daktari Damas Ndumbaro ambaye mimi niko hapa kwa niaba yake. Bajeti imeongezeka kutoka bilioni 30 tunapozungumzia mwaka huu wa fedha mpaka zaidi ya bilioni 285. Haijawahi kutokea. Lakini zaidi ya asilimia 90 ni kwenye miundombinu ya michezo. Hiyo inathibitisha namna ambavyo serikali inatambua tasnia ya michezo kwamba ni muhimu, sio tu michezo kwa afya, michezo kwa uchumi. Michezo ni biashara, michezo ni chanzo cha ajira kwa vijana, michezo ni furaha, michezo ndio wanaita hospitality, kuweza kukutanisha watu, ndio ni soft power ambayo inakutanisha watu. Kwa hiyo michezo ina mchango mkubwa katika kila sekta. Ndio sababu serikali imewekeza kwa kiasi hicho na kuthibitisha kwa vitendo. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba tayari wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Waziri wamekuwa washakutana na vikao maalum. Huu uwanja wa Taifa tayari upo na program za kuendeleza miundombinu ya michezo. Uwanja huu pia na wenyewe katika program ya wizara, programu hiyo ipo kama alivyozungumza hapa kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri atafanya ziara huku na tayari kuna timu ya wataalamu itakuja kwa ajili ya kuandaa drawings, michoro. Unajua kuna mahitaji, unajua moja kati ya changamoto ambayo tunakutana nayo kwenye miundombinu ya michezo mingi tulionayo ni mahitaji ya sasa. Mahitaji ya viwanja vingi ambavyo vilikuwa vimejengwa miaka ya 60, miaka ya 70, miaka ya 80. Sasa kuna ili mechi zichezwe za kimataifa huwa kuna vile viwango ambavyo CAF, shirikisho la mpira barani Afrika, wana regulations, na tayari wizarani hilo swala linafanyiwa kazi.